Jenga uhusiano mzuri au kujenga mahusiano mazuri. Ukijizoesha mapema kutengeneza mahusiano mazuri na watu, badala ya kuwa mtu wa kutengeneza maadui, unagombana gombana na watu ukiamini kwamba labda kuwa na mabifu labda ndio kitu kizuri. Kuna watu wanaamini hivyo eti kwamba kuonesha ubabe labda wanaamini kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Kuna mtu unaweza ukamletea ubabe, kumbe angeweza kuwa daraja zuri sana la kukuvusha wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini utakapokuwa unatengeneza mahusiano mazuri na watu, watu watakukumbuka pia katika nyakati zao nzuri, kwamba kuna jambo fulani watu hawapendi kula peke yao, mara zote wanapenda kula na wale ambao aidha wamewasaidia pamoja au waliwasaidia katika kupanda pamoja. Kwa hiyo wanapokuwa kivulini wanavuna, wanaona okay, tumshtue ndugu yetu fulani ili naye aweze kukula hii keki ya taifa, au sio? Na tabia nyingine ambayo inaweza kuvutia mafanikio kwa haraka kwenye maisha yako ni tabia ya kupenda kujitolea. Sasa kujitolea, volunteering. Unajua watu wengi sana huwa wanaona kama kupoteza tu muda bana, kivipi mimi nikafanya kitu silipwi? Tatizo kubwa sana. Ukiwa unafikiria kwamba kila unachofanya wewe unataka kuanza kulipwa, wakati mwingine huenda uwezo unao ndio, lakini nani kaona? Watu lazima waone. To most people seeing is believing. Watu wengi paka waone ndio waamini. Unaona? Kwa hiyo unapojitolea wakati mwingine unakuta unaonesha skills zako, unaonesha uwezo wako fulani. Kwa hiyo watu wanaweza wakauona. Lakini pia unapojitolea kwa makundi fulani labda yasiyojiweza au namna gani, au kuna watu wanafanya hiki na kile, ina maana utaanza kuwa mwepesi tayari katika kufanya vitu vya kijamii. Ukianza vizuri kufanya vitu hivyo na kwa kikamilifu kabisa bila kuwaza pesa, ina maana siku hata pesa ikitokea utafanya zaidi, si ndio? Kwa hiyo anza kutengeneza tabia hii mapema sana ya kupenda kujitolea.